Sitaki nikosea adabu mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharon chaguo la moyo wangu.
John, John! Nasema ishia hapo hapo John.
Lembe bajubulale Tanganyika.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walifukuzwa, hiki kijiji cha pili tunakumaliza.
Ese.
Fyoto!
Ah, hicho.
Hivi mwa watoto, muko naambia nani hichi?
Hatuongei na wewe wala hatuongei na mtu.
Hamuongei na mimi wala hamuongei na mtu. Sasa mnaongea na nani wakati tuko si watatu?
Unaonekana kama mshamba mshamba.
Mi mshamba. Hivi mwa watoto, mnatumiwa eh? Au mnalogwa?
Ha! Utabaki kama mamedi.
Ni ajabu kweli. Ama kweli nimeamini mgeni au ni mara mwezi.
Ukiangalia hata watoto wameshaanza kuiba hata vivunde.
Sasa mbona kazi nyingi?
Eh?
Eh? Kazi nyingi. Mbona watoto wanaiba?
Eh. Maisha yenyewe yameshakuwa magumu, watakosa vipi kuiba?
Tatizo maisha si magumu, maisha ni mazuri sana, ila watu hawataki kutafuta. Maisha matamu sana.
Eh. Ndio unavyoona wewe.
Ya, mimi na kazi nzuri. Na ninaishi vizuri.
Kama kazi gani?
Oh, unakuja kuniswali maswali ambayo hayana maana bana. Mimi na kazi nzuri.
Oh, Elias.
Yeah. Mimi na kazi bana. Huwezi kuja kunilinganisha na watu kama wale wapumbavu wanaoiba kule.
Eh.
Mimi na kazi.
Lakini hilo ni hilo mojawapo.
Yeah, mnatakiwa kutafuta kazi vijana, sio mnakaa nyumbani tu mnakwenda mnaiba vitu vya watu, hapana.
Eh.
Mnatakiwa kutafuta bana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Imegusa hii. Oh, Sharo. Eh.
Ah, Jefe.
Nyinyi mmeshaanza kuleta salamu za kipumbavu.
Sawa ndugu yangu. Ah, pata bonge la toto. Toto. Bonge la demu.
Unamwelewa huyu?
Toto, bonge la demu. Potable.
Hivi unamwelewa huyu?
Ah, hajaingia kwenye line bado dogo.
Shemeji yenu bana, naye sasa nimempata. Shemeji yenu. Toto.
Kwani wewe umeshao? Unaongea mambo ya toto toto, oh, naona unafanya na mambo kabisa. Oh. Bado sijaona.
Na huyu jamaa kwa kichaa.
Bembelezo mimi. Nalelewa.
Wewe dogo, huwezi kuongea na sisi wima. Njoo kae chini.
Ah, bwana. John, John. Nakuja, ona.
Kwanza mimi siwezi nikakupa tena mkono wako kwa sababu unaniletea mambo ya ujinga ujinga.
Ah, wivu wenu kwani wivu. Naenda demu hivi anisubiria nisi nikafika nyuma kule akasirika.
Wivu wa nini?
Najua na wivu sana, nikikawia huku atasirika. Na ngoja shemeji yenu kwanza. Sijali jamaa, lakini wivu hapana.
Si ushakuwa kichaa wewe.
Poa. Ama kweli ujana maji ya moto. Nimekubali. Huu ni upumbavu.
Toto.
Na wewe umeshaanza tayari.
Eh.
Ni bangi mnayokunywa inawachanganya.
Toto.
Inawachanganya kweli kweli. Huwezi kuja kufanya upumbavu, anafanya toto na wewe unafanya toto. Una akili kweli wewe?
Eh. Toto.
Mambo mengine bana yanaleta hadi mchoko bana. Huu ni upumbavu mnaofanya.
Sasa wewe baki na ustaarabu wako.
Sisi tunaondoka na toto. Ndio hivyo baba. Nasikia.
Yaani nitakuja kukuburuza wewe. Pumbavu, nisubiri huko.
Shikamoo mama.
Maraba. Kotiko, hebu njoo hapa. Kaa chini. Mimi kama vile mzazi wako, naomba unisikilize mwanangu. Yule mvulana wanamuita Sharo.
Ndiyo mama.
Simuhitaji wala simtaki.
Nini? Mama nakwambia hivi, ishia hapo hapo. Unasikia mama?
Unasemaje?
Nakwambia hivi uishie hapo hapo. Sitaki nikosea adabu mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharon chaguo la moyo wangu. Unasikia? Kwani wewe kinakuuma nini?
Niambia mimi kinaniuma nini?
Ndio.
Mimi nasema hivi, yule mvulana simuhitaji, mimi ndo ninayetakiwa nikutafutie mwanaume atakaye kuoa.
Sikiliza mama nikwambie, hayo ni maneno yako tu. Unasikia mama eh? Hivi unataka kulinganisha kipindi hiki cha sasa na kipindi kenu cha nyuma? Kipindi kenu cha nyuma ndio kilikuwa cha kuchaguliwa wanaume au wanawake. Lakini kwa sasa ni wanawake na maendeleo mama huko. Hauna haja ya kunichagulia mwanaume yeyote ule utakayempenda wewe. Nina haja ya kujichagulia mwenyewe yule atakayenifaa mama. Unasikia mama? Sio nichagulie wewe.
Nishasema mimi ndio mama wa nyumba hii.
Hata useme mimi siwezi kukusikiliza mama. Sasa sikiliza nikwambie mama eh. Hiki kipindi ni kipindi cha wanawake na maendeleo kama nilivyokuambia mwanzo. Na ukizidi kufuatilia mambo ya kipindi chenu cha zamani mama, utabaki nyuma kama nadhani unanielewa.
Ajabu kwa kweli. Kwa hizi siku jamani, hatuzai watu bali tunazaa ni utumbo tumbo.
Baba, na afadhali umefika. Kilichotuma mimi nikuite hapa ni kuhusu rafiki yako Sharu.
Sharu.
Sharu ashajitia mutabia ya kutongoza yule mtoto mwanamke. Si unajua? Hivyo humkumbuki?
Namkumbuka kabisa.
Sasa nataka niseme hivi. Nilikuita pa juu umshaurie Sharu. Mie nishamshauria ashanishinda. Nishasema mtoto nishamtia chini, sijui kama nisabie ni mara ngapi. Nishamsema hapa hapo tu aitoka benye alinijibia, sijui sasa nikwambie nini. Mtoto anamfanyia nini sijui. Nishachoka na ule mtoto. Kwa hiyo nakulomba wewe, wewe njoo rafiki yake. Umshaurie kwanza na wewe, wewe njoo mwanaume mwenzake. Ndio maana mimi nilikuita hapa.
Sawa mama, nakusikia. Na ujue kama kweli ujana ni maji ya moto. Na wewe ni mzazi. Unasikia mama? Yule ni mtoto tena rafiki yangu. Nitamshauri. Kumbe usijali.
Sawa baba, nakuamini na kutegemea utanifanyia vizuri.
Sawa. Mbo, mimi nakuacha.
Sawa, nikutoe basi kidogo.
Hatari kabisa.
Baba, mimi nikutegemea.
Bora hivyo nimekutana na wewe. Hii miguu yangu hii ilikuwa naenda kwako.
Hiyo ndio salamu.
Mimi sijali na salamu. Nasema hivi, chukua mtoto wako umuweke chini umkanye. Tunaelewana? Mtoto wako hakuja kutoka mjini kwa ajili ya mtoto wangu hapa kijijini. Unanielewa?
Mimi sijakuelewa kama unamaanisha nini.
Nasema hivi, atakachojionea usishangae. Kidogo hiyo nakwambia.
Mwanamke, kuna kitu ambacho anajivunia. Mwanamke tu unafika unafokea mwanaume tu hadharani. Mimi naona huyu mwanamke ana kitu ambacho anajivunia. Okay.
Hivi wewe mama, haunioni? Hivi utambue kama mimi nani kwako?
Sina kuona tu wewe ni paka tu pale.
Basi kama mimi panya, wewe paka.
So, unahitaji nikusaidie nini?
Sijaja unisaidie kitu, kilichonileta hapa ni kodi ya nyumba.
Hivi we mama, macho yako, roho yako, akili yako haijatambua kama mimi ni nani kwako?
Roho yangu, macho yangu, akili yangu havikuhusu. Ninachohitaji ni kodi ya nyumba.
Hivi kodi ya nyumba sikupi.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walifukuzwa. Hiki kijiji cha pili tunakumaliza. Na mimi naondoka. Nikirudi kodi ya nyumba niikute.
Alo! Hey. Mama, usinizoei na kuona mama unahitaji tucheze mpira. Hayo nakwambia hivi. Kaa golikipa, mimi namba 9.
Mpira nitauzuia kwa kifua changu kama unajua hilo. Na naondoka. Nikirudi kodi ya nyumba niikute.
Muone huyu mama. Mtoto wake hivi katoka Uvira hizi siku ngapi hizi? Kaja hapa kijijini kwetu ananiburuzia kila siku mwanangu Kotiko. Kila siku kumkuta chini ya miti ya kasha usiku. Afu tena yo kodi ya nyumba, kodi ya nyumba. Hey, kodi ya nyumba na nimesema sitoi na wala silipi.
Niaje?
Mimi nachoka. Niko na mawazo mkichwa tele ingine sijui nimwangie wapi.
Unachoka?
Mimi nachoka. Mama Kotiko ananichokesha akili yangu. Nilitoka hapa niende mudai makuta ya nyumba. Gisi nilifika na gisi nilikala, hakuna karibu, hakuna nini. Mama ule ni mjeuri, sijui niseme nini. Mimi sikumbeba mbali, nikamwambia mimi nafuata hapa, kilichonileta ni kodi ya nyumba. Mama alinijibia na jeuri yote. Aliniambia kodi silipi na nyumba sitoki, nitaikala. Tulibebana na ule mama kiasi cha kupigana. Nilitoka kule na hasira kali. Mimi niko nasema nikitoka tena nirudie kule kwake. Kodi niikute, kama hakuna kodi, vitu niko natupa nje.
Huyu mwanamke naona kuna mambo ambayo anajivunia. Kwa sababu na mimi hivyo maana nimeingia hapa. Nimekutana naye njiani. Sikia sasa maneno yenyewe niambie. Ameniambia hivi, ni afadhali nimekukuta. Ni mkupita pita tu, mkupita pita tu. Afadhali. Yaani nikaona jinsi mwanamke yuko nasema mpaka na mimi nikaishiwa. Akasema kwamba hivi, nimefika hapa nina langu hili. Ama zake, ama zangu.
Mungu.
Achane na mwanangu Kotiko, sitaki, sitaki.
Huyu Sharo.
Niko na la kujibu.
Anatuma tuna mama yeye mwingine Sharo. Nishashauria mtoto, nishashauria mtoto, nishachoka mie. Kumbe mtu anachoka kushauria mtoto. Eh? Ehe.
Naona mnakula story hapa mama.
Afadhali umefika. Ni afadhali umefika.
Mama afadhali nimefika. Mbona kuna nini? Mbona naona sura za hasira hasira, mnasirika sirika. Kuko nini tena wanyonge wanyonge? Mbona siwaelewi?
Hujui. Eh?
Kujua nini tena mama?
Hivi mama Sharo anavyotuburuza mwa kijiji wao hujui?
Okay, mimi naona ameshasema sana. Sasa mwanangu Sharo, nataka uniazime ngoma za masikio yako, alafu unisikilize ni nini ambacho ninataka kusema kwako. Hakika nina imani kwamba unanijua kama mimi ni nani katika nyumba hii. Kwako wewe kama mimi ni nani. Najua kwamba hivi wahenga walisema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hapa nina neno moja tu, kwa sababu mama yake ya Kotiko amekwisha sumbua sana. Na mimi mwanangu Sharo, nina hamu na wewe, ninakuhitaji, ninakupenda na kuthamini. Sihitaji hata kabisa siku moja unipotee katika
Ndio baba.
Kwamba nitakachomfanyia mwanao usishangae. Nasema habari ya Kotiko humu ndani sitaki kuisikia tena. Nasema hivi, habari ya Kotiko humu ndani sihitaji kuisikia tena. Achana na Kotiko, achana na Kotiko.
Kwani unamfikiria katika mambo yangu? Kwani Kotiko kawakulia nini Kotiko? Hichi kipindi Sio kama kile kipindi cha zamani kuchaguliana wachumba. Tuko katika demokrasia hapa baba. Baba, au unamtaka?
Unasema nini wewe?
Haiwezekana. Kwani kila siku nikiingia kutoka Kotiko kuingia kutoka.
Lakini hivi una akili katika kichwa chako, una akili wewe? Mtoto kama yule Kotiko mimi naweza nikamtakaje mimi? Naweza nikamtakaje ule Kotiko?
Sio mbona kila saa mara Kotiko Kotiko ni mdogo.
Nimesema sihitaji kukupoteza katika macho yangu mwanangu, nakupenda sana mimi.
Sawa. Nimejua kitu. Mnanifanyia hivyo jua tu. Wazazi wangu, laiti wazazi wangu wangekuwepo, isingekuwa hivi. Ingekuwa laiti wazazi wangu wangekuwepo. Mnafanya kwa sababu nyinyi sio wazazi wangu wa kunizaa.
Hivi Sharo, maana adabu hakuna juu si tukukuzalaka njoo ukose kutuheshimia mpaka pale.
Sio mama, mnaniingia mpaka kwenye mambo yangu, mpaka kwenye mapenzi yangu.
Eh?
Kelele wewe.
Mesali ya babembe nasema hivi, maolongo makiungo mashile biso utaisikiaka siku moja.
Mafu, yote itatokea kitokee, niko tayari na sitomwacha Kotiko.
Sawa, sawa baba. Uko mwanaume.
Kaka ameniachia mtoto nimlee na nimemlea kama kawaida kabisa. Lakini basi huyu mtoto ananidharau kwa sababu mimi sikumzaa. Basi.
Dogo asharibika.
Huyu mdogo wako pumbavu pumbavu huyu.
No. Rafiki yangu nani Sharo.
Huyo Sharo. Yeah. Amefanyaje?
Jana mama yake kaniita. Kaniambia eti Sharo mwanangu ameshanishinda. Unasikia?
Ameshamshinda tayari.
Ameshamshinda Kwani ameshamshauria mambo mengi hataki kusikia. Na akaniambia hivi, mimi ndo rafiki yake kwa sababu yeye hapendi mahusiano yeye na Kotiko. Unasikia? Akaniambia mzigo huu unipokee. Yaani umweke Sharo chini umshaurie, maana mimi amenishinda.
Jefe John, sawa?
Dogo vipi?
Salama.
Ah, umepotea.
Ah, mimi nipo. Salimie bwana.
Salimia mwenzio bana.
Mbona kwa nini?
Ajala.
Ajala njaa. Basi sijaelewa unyonge kwa nini? Uko kilio, kuna habari ya msiba? Jefe John.
Ah, tuko fresh tu.
Sio kawaida yenu. Kwa katika hali kama hii.
Vipi habari ya huko?
Ah, uko fresh.
Sasa dogo, unakokwenda siku nzuri. Umeshapotea njia. Na wahenga walisema ya kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye, na unayoyafanya yanajulikana na si mazuri. Kama ukubali ushauri wetu utakwenda mbali. Sisi ni rafiki zako na unatakiwa kusikia ushauri wetu. Na yule mwanamke unayetembea naye yule hakufai hata kidogo.
Acha hapo hapo. John, uko sikia ambaye mwenzio anaongea? John, unasikia mwenzio?
Kwanza sikiliza Sharo, nikwambie. Kukaa pamoja na mwanamke asiye mwaminifu ni sawa na jino lililong'oka na mguu uliotenguka. Na ni afadhali kukaa pembeni ya dari ya nyumba kuliko kukaa pembeni na mwanamke mgomvi. Kwa kweli rafiki yangu, unapotea.
Potea?
Na mimi sitaki mahusiano yako na Kotiko.
John. Ishia hapo hapo John, nasema. John, John! Nasema ishia hapo hapo John. Nafikiri ni mtu mzima. Unaweza kuashiria vitu vizuri kumbe unaona sheria pumba kama mzigo mwenzio John. Ama kweli nimeamini. Bora mtu kwa mwenyewe kuliko kuwa na rafiki wa nafsi kama nyinyi. Kama ndio rafiki wa nafsi washauriana vitu kama hivyo. Bora uishi nasema, bora uishi. Sio kuingia katika mahusiano yangu mimi. Na siwezi kumwacha kutoka na siku moja. Kama ndio rafiki wenyewe huu. Bora uishi.
Odo, kuna siku utakuja kutukumbuka pumbavu wewe.
Angalia mbele we dogo we. Utageuzwa cha mbele kuwa nyuma. Mjinga kabisa.
Ndio mnachoshauriana. Wewe ulikuwa unasema toto.
Na umeanza sasa.
Toto imekwenda wapi?
Na umeanza.
Ndio mmeshafika tayari.
Hapo imeshashika breki.
Mama Kotiko, kwanza tulete mtoto wako Mama Kotiko.
Kaa kwanza basi chini mwanangu.
Ah, sikae chini na kuletea mapya. Nimemkuta mtoto wako Kotiko kule Tanganyika, yule mwanaume ile shago le. Mama angushane chini, mama kimbilane mbio. Na leo jana sikuona jingine, leo na nili tu. Na mimi naenda.
Ah, rudia Na ukae chini kwanza uniambie habari vizuri.
Ah, sikae chini, nilikuwa kuletea gazeti wewe uisome.
Ama kweli ninadhani utumbo tumbo sikuzaa mtu. Na Kotiko nitamsubiri hapa hapa, wala hapa mimi sitoki, singiziki hadi atakaporudi.
Za saa hizi mama.
Unatoka wapi?
Kwa Sharo mama.
Hivi wewe, masikio yako.
Kwani shida yako ni nini mama? Mimi kumpenda Sharo au mimi kutoka kwa Sharo? Sina kuuliza mama.
Kati ya mimi na wewe, aliyozaa mwenzake ni nani?
Mama, kuzaa sio kitu. Hata simizi wanazaa pia.
Ndio pumba hizo ambazo unazoniongelea hapa.
Sio mama, basi kila wakati kuingia maneno, kutoka maneno, kwa shida yako ni nini? Ah, naona mpenda Sharo mama. Useme.
Ah, mtoto, na kuona unataka kunichezea na kunitania. Sasa nakwambia hivi, mwanangu, kaa tayari kwa kupigia pasi.
Mama, kama ni mpira kwa ajili ya Sharo, niko tayari kuicheza.
Utaudaka?
Sio, wala si udaki. Na uzi yako kifua changu mwenyewe.
Okay. Nakupa dunia yako hiyo.
Sasa habari ni hii. Kaa tayari usubiri kazi ya mwaliko wa ndoa yangu mimi na Sharo. Kwa heri, naenda kwa Sharo.
Ama kweli sijui nifanyeje kwa ajili ya huyu mtoto. Ah, nitamuonyesha sasa. Kwa kuwa yeye anapanda kiburi, lazima mimi nimuonyeshe. Mchokomato, mchokomato. Hapo wechwa bibi.
Nini? Sharo! Sharo! Jamani Sharo! Sharo! Nini Sharo? Eh? Umekutana nini? Nini Sharo sema? Jamani Sharo! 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 Jamani msaada! Msaada jamani Sharo! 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 Sharo amka mimi Kotiko Sharo niangalie. Sharo! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaidieni Sharo!
Sharo! Sharo! Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! Mama Sharo! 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 Mama Sharo! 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 Nini Sharo? Sharo! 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 Sharo!
Mtoto wangu.
Sharo!
Sharo, nilikwambia Sharo, achana na Kotiko Sharo. Hivi tuko wapi sasa Sharo? Tuko wapi Sharo? Ona sasa hausemi ufanye nini? Mimi mama yako mama.
Umeshapata taarifa?
Tayari nishapata taarifa.
Ah, twende tukamuone yule jamaa.
Basi hakuna, tusidiscuss tena.
Anateseka yule ndugu yetu jamaa.
Twende, twende, twende.
Okay.
Ah, waue!
Ah, mna mimi siwezi nikaruhusu pumbavu kama huu.
Twende, twende. Ni watoto wadogo sana hao. Twende bwana, tuwaie.
No. Mnasemaje?
Ah, tunawatamani.
Mnatutamani? Hivi nyinyi ni kuwatamani sisi? Nyinyi si kama wadogo zangu nyinyi? Ah, huu ni upumbavu. Nyinyi hamwezi wanakutamani brother. Wanakutamani.
Nilikwambia tuondoke. Hao ni watoto wadogo kutaka kusikia.
Ah, tuwaulize swali.
Ha? Swali gani?
Haya, ulizeni, ulizeni.
Anayemeza tonge ndogo na tonge kubwa inaitwa nini?
Ah.
Si ugali.
Sasa mnakatalia nini?
Kaka, mimi sijawaelewa bado. Wanamaanisha nini?
Wewe hukutaka kusikia. Unasikia? Unaona walichomaanisha watoto hao? Yaani wanamaanisha hivi, wao na wake zetu sisi level moja.
Da. Hawa na wake zetu?
Ya.
Ama kweli hao watoto wanaozaliwa kipindi cha Antoine yuko kwenye madaraka si watoto wazuri. Au kweli hao wanaweza wakawa kama watoto wake zetu sisi?
Na ndio maana nilikwambia twende, hukutaka kusikia.
Lakini
Unang'ang'ania, unang'ang'ania mwenzangu, hivi tunapoteza time. Unasikia?
Ha! Nendeni, mashine zenu hazifanyi kazi.
Yaani wanataka kuniambia kwamba
Blaza, we mashine yako haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Yaani wanakuzalia we. Mimi ya kwangu hii.
Unataka kuniambia kwamba mimi sina kazi. Wale watoto ninaozaa kwani wananizalia mimi?
Ya, hiyo ni kweli, wanakuzalia.
Haya mambo ya upumbavu haya bana. Achana na wale watoto, twende tukamwangalie brother.
Mambo ya upumbavu kwa sababu umeshindwa hata kufungua mashine ya suruali yako.
Achana na mambo ya upumbavu bana. Ah, subiri, wai twende brother. Wai. Ah.
Laurent kule. Sasa utabeba échantillon hapa, unaenda kupimia kwa labo.
Sawa.
Sasa.
Ndugu, tuliwaita hapa kadiri na gisi mulileta mgonjwa wetu, na bugonjwa inabidi kuelewa ni kitu kinafikaka. Ah, merci. Na vipimo ndio hivi inatoka hapa, lakini ifo kuchukulia bugonjwa kama bugonjwa na inafikaka kwa mwanadamu. Tulishafanya vipimo vyote kama kawaida, na kwa saa hii tumepima vipimo vyetu vyote viko sawa sawa. Hatukuona bugonjwa yeyote ile kwa mgonjwa wetu. Kwa hiyo naweza waomba mukamate moyo wa subira na kuichukulia muhali ya kawaida, paske ni bugonjwa inafikaka, tunachukulia vile. Asante sana kwa fahamu.
Sasa au kujaribia hata kidogo kuna? Maana sisi tushasumbuka sana dokta. Hebu jaribu tena, labda unaweza pata tafadhali.
Bo, sawa baba, gisi ulivyosema ni mzuri, nimesikia, lakini kwa kadiri ya uwezo wetu hapa sisi tulifikiria mnaweza enda na mgonjwa wetu nchi za nje kwa sababu ya matunzo na vipimo zaidi pale.
Basi sawa.
Asante sana.
Kumbe mnakuya yote pombe, mimi si wake hata.
Ziko hapa.
Ziko hapa.
Ndio.
Okay. Nipatie mstari.
Mstele.
Eh.
Sharu, useme basi Sharu. Mbona huongei mwanangu? Sharu, nilikuwa nakwambia Sharu. Mwanangu. Sharu, Sharu. Sharu, nilikwambia Sharu. Sharu wangu, Sharu.
Nani nani? Wapi wapi? Nasema wapi? Wapi wapi? Amejipa mamlaka ya kufunga niko nchi.
Sharu mwanangu.
Ha?
Sharo.
Angalia mtoto Sharo.
Kuna nini hapo?
Sharo wangu, Sharo. Sharo mwanangu, Sharo. Ona sasa Sharo, ushakosa maiti.
Aifanyaje?
Sharo.
Afanyaje?
Kotiko kaniuya mwanangu.
Kuna nini?
Kotiko kaniuya mwanangu, Kotiko.
Kotiko huyu Kotiko mmoja huyu Kotiko mmoja.
Kotiko kaniletea maiti ya mwanangu.
Ah. Sawa. Sawa.
Sharo mwanangu, Sharo.
Ngoja sasa. Ngoja mimi niende chumbani nichukue Bible alafu tufanye vita.
Sharo, nilikwambia Sharo.
Mimi siwezi kukubali mwana. Wewe unafikiri huyu ndio mwanangu ambaye najitegemea kwake huyu, wewe afu kuwe mtu mwingine amfanye kuwa hivi. Na kwenda kuchukua Bible alafu uone jinsi nitafanya vita. Okay, sasa subiri mimi naenda kuchukua Bible alafu leo naandaa vita. Mama Kotiko. Mama Kotiko. Wewe Mama Kotiko.
Abe?
Njoo, njoo. Sasa naona kama leo siku zako za kufanya ubaya zinafika mwisho. Hakuja kusumbua watu hapa katika wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa. Nimekuja kwa sababu yako hapa, nimefika. Ngoja. Mungu. Ngoja, tunaweza kukemea nyoka na nge. Sisi unaona kama unavyoniangalia mimi mtumishi wa Mungu, nafanya kazi za Bwana na mimi mpakaliwa mafuta wa Mungu. Usijaribu kufika kunyoshea mkono mimi wewe. Ngoja nisome maandiko matakatifu alafu tena huku katika Biblia mna maandiko ya kukemea watu kama ngoja. Sisi watumishi wa Mungu tuna uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Niangalie vizuri mimi mtumishi, uniangalie vizuri, nimejazwa na Roho Mtakatifu.
Eti wewe pasta. Pasta.
Ndilo jina langu.
Pasta mlevi.
Na mimi nimejazwa kwa Roho Mtakatifu, sijalewa kwa pombe.
Pasta, nikikuchunguza na kuona huna lolote lile, nina uwezo wa kukutia katika kiganja changu cha mkono.
Ndio jina langu. Hauwezi, hauwezi.
Na nikupige kama mpira wa danadana.
Unaweza kupigana na Mungu wewe? Utapigana na Mungu kabisa wewe. Piga danadana tu.
Angalia pasta, hapo ulipo lazima nikujaribie kama kweli unao moto wa Mungu.
Jaribu. Niko na Mungu wangu aliye juu, aliye hai. Tumepakwa mafuta. Tumepakwa mafuta sisi watumishi wa Mungu. Upanga, upanga. Niambia kwamba ataweza mimi anaweza akaumiza mtoto wangu yeye kama nani? Wala hawezi kawezekana. Yeye ni mwanamke, mwanamke, mimi mwanaume, nina nguvu za kupigana, za kupambana. Wala hatuwezi. Si kitu mbele yangu mimi, wala si kitu. Hawezi fanya kitu. Hawezi akanitisha mimi. Mimi kunitisha mimi. Hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha kamwe, hawezi kunitisha. Wala kabisa, hawezi kunitisha. Amekuwa nani sasa? Amekuwa nani?
Wala hawezi kunitisha mimi. Nina nguvu zote, nina nguvu zote. Hawezi kunitisha. Yeye amekuwa nani hapa katika dunia?
Nimekuja kupambana pambano la mwisho. Ulijigamba sana katika kijiji. Sasa leo nimekuja kuimalizia roho yako. Kumbuka ya kwamba nilikuahidia atakufunga magoli. Goli ya kwanza kumbuka ni ya mume wako, ya pili ya mtoto wako, ya tatu finale leo lazima ni ile yako. Kwa mume wangu nilifumba macho, hili la mwanangu siwezi kufumba macho, lazima nikumalizie. Ni zawadi ambayo nitampelekea mtoto wake aile, zawadi ya mwaka, roho ya mama yake.
Kalembelembe kwetubulale, kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe. Ah! Kalembelembe kwetubulale Tanganyika. Kalembelembe kwetubulale Tanganyika.
Odi, odi mganga.
Karibu vijana, tayari nimeshawaona. Ingieni, vueni viatu na mwingie kinyenye. Kalembelembe kwetu bulale Tanganyika. Mnaweza mkakaa, mnaweza mkakaa. Kaeni, kaeni chini. Vijana, tatizo lenu tayari nimeshaliona. Kalembelembe kwetu bulale Tanganyika. Kalembelembe kwetu bulale Tanganyika. Kalembelembe. Naweza mkaongea. Sawa, Walembe walisema aleo takotendelwa. Ongeeni.
Sisi tulifika hapa tuna mgonjwa wetu.
Ndio.
Yaani ajiwezi, atembei wala hafanyi chochote kile. Sasa tunakuja kwako mganga,
Ndio.
utusaidie.
Bakambo mukuye, bakambo mukuye. Bakambo mukuye, bakambo mukuye. Hey! Inaonekana kwamba tatizo ni ndogo sana vijana. Hey! Yeni hapa kienda shamba. Na mtoke hapa mende mnenetee mgonjwa mwenyewe nije ndilaini mkamtunze. Tieni kienda shamba. Macho mengine yote mlete mgonjwa wenu hapa. Hey. Bakambo mukuye, bakambo mukuye. Bakambo mukuye.
Kienda shamba hii hapa baba.
Tia chini.
Tie chini hapa.
Tia hapo kwenye mizimu. Bakambo mukuye. Mnaweza mkaondoka. Ondokeni mletee mgonjwa mwenyewe afike hapa. Mnaweza mkaenda vijana, mnaweza mkaenda. Nendeni.
Sawa.
Nendeni vijana. Hey. Hey. Wakambo. Asante, asante Wakambo.
Sharo, usijali mpenzi, utakuwa sawa tu, utapona. Karibuni.
Mgonjwa anaendelea.
Kwa kweli hali yake si nzuri, yaani inazidi kuwa mbaya siku hadi siku.
Sawa. Sasa na sisi tulienda kutafuta mganga wa asili, tulimpata. Kwa hiyo hivi tumbebe tumpeleke kwa mganga.
Na uhakika atatusaidia.
Ya, na uhakika kwa maana nishawahi kuziona kazi zake.
Na tungefanya faster basi.
Fanya.
Mbebe mgongoni basi.
Mshike kwanza, mshike huko. Mshike vizuri.
Mbebe mgongo basi. Fanya faster basi.
Karibu vijana. Weni viatu na mmingia kinya inye. Karibu. Ingieni kinya inye. Asante, mnaweza mkakaa. Tieni mgonjwa pale tayari. Tieni mgonjwa chini. Tieni mgonjwa chini. Bakambo mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye, bakambo mukuye. Bakambo mukuye, bakambo mukuye. Bakambo nawaita. Mgonjwa ameshafika. Vijana, tulieni. Vitu vyangu vitafanya kazi. Tatizo tayari tumeshakisikilizwa. Vijana, tatizo lenu ni ndogo sana. Inaonekana tatizo lenu ni ndogo sana vijana.
Mganga, mganga, umepata wapi ujasiri wa kufungua mbuzi yangu kamba?
Mganga nije?
Mbuzi basi siwezi fungula mbuzi yako mama, siwezi.
Mbuzi?
Siwezi kuifungula mama.
Babu vipi? Mbona mgonjwa tayari tumeshamleta babu?
Sina uwezo, ni njala mama, hii njala. Asante mama. Asante.
Lakini babu, mbona tukuelewi?
Kalembelembe kwa jubula le Tanganyika. Vijana, inaonekana matatizo yenu hayawezekani kabisa kweli. Mnaweza mkaniletea matatizo.
Kwa nini babu?
Funga kinywa chako mlavu wewe. Mjinga kabisa wewe. Nataka nipatilia. Sasa wewe. Ukigeuza kuwa panya. Mjinga kabisa wewe.
Panya?
Panya.
Mganga, mbona sikuelewi mganga?
Funga kinywa mama. Na wewe ukibadilia utakuwa jogoo wewe. Mjinga kabisa wewe. Nakwambia wewe ukibadilia utakuwa pusi.
Pesa zetu vipi? Pesa zetu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Basi changamkeni kwa maana tumekwisha kuwa kwenye nyumba ya Bwana. Hivi tunaanza ibada yetu rasmi, tunaanza kwa maombi, tunafungua kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa maana wewe peke yako ndio unastahili kupewa sifa, utukufu na heshima. Baba yangu, tunakushukuru kwa maana umetulinda usiku mzima mpaka saa hizi. Basi kabla ya kuanza ibada, tunaomba uwepo wako, uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kuharibu ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Basi Roho wako Mtakatifu akaribie tangu mwanzo hata mwisho. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Yesu atukuzwe. Basi tunakwenda mkaribisha mwingishaji wetu, karibu kwa nyimbo mbili.
Neno la Mungu. Hivyo tutulie kimya ili tupate kusikiliza neno la Mungu. Karibu papa mchungaji kwa neno la Mungu. Na Mungu akubariki.
Asante. Sema amen. Tena amen. Nafikiri Bwana, muda na saa kama hii nataka kuwalisha wacha wako neno lako. Amen. Kristo. Asante. Leo tutafundishana neno kusema hukumu. Ni jinsi gani kitabu cha Mungu kinatuambia hukumu? Wengi wamekuwa wanatoa hukumu pasipo kujua yeye ni nani na atakayehukumiwa ni mtu wa aina gani. Je, mimi mwenyewe natoa hukumu na mimi nitahukumiwa? Tuseme amen. Tufungue Biblia zetu tusome Mathayo na mstari wake wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Msihukumu msije mkahukumiwa. Yaani kitabu cha Mathayo kitasema hivi, tusihukumu na sisi tusije tuka, yaani tusihukumu tusije tukahukumiwa. Yaani ukihukumu ndugu yako pasipokuwa na masababu, hukumu, unataka kumhukumu ndugu yako kwa sababu anakudhulumu desa truasa, unaanza kumhukumu. Ulipata wapi ruhusa ya kuweza kuhukumu mtu mwingine? Anayehukumu ni Yesu Kristo peke yake. Sema amen. Leo nahitaji ile roho ya hukumu ndani yenu itoke, tumuone Yesu macho kwa macho, tumuone Yesu, tumpepe Kristo. Matata ambayo yanena iwaingie ndani ya akili yenu na ndani ya roho yenu. Sema amen. Tunafika kipindi cha kuwakaribisha wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa. Mama mwimbishaji, tutumie wimbo iwe na moto, kwa sababu wagonjwa wote waje, mkono wa Bwana uwapepee.
Amen.
Karibu wagonjwa, karibu wenyewe. Haleluya! Sema amen. Wachungaji, tushuke tuombee wagonjwa. Tushuke tuombee wagonjwa. Tunakushukuru tena mfalme wetu uliye juu.
Bwana Yesu, ndani ya juu ya
Angalia watu wako Bwana wanasumbuliwa na matatizo ya moyo, matatizo ya mwili, matatizo ya zote.
Baba, Baba yangu, tuko mbele yako. Tazama tunakuletea matatizo yetu, watu wako matatizo katika jina la Yesu.
Angalia Kristo, utakawatetea, kwa maana wewe ulisema yeyote anayelemewa na mzigo uko tayari Kristo kuweza kumtetea.
Baba yangu, magonjwa. Baba, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba.
Angalia, sema amen.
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 Wagonjwa wengine mngesimama, maana Roho Mtakatifu amekwisha kunionyesha mimi kuna mgonjwa ambaye anaelemewa sana na kazi yake ni ngumu. Wengine wote mwende na amani ya Bwana, keti chini, mumnyanyue afu msimamishe. Asante, tunaenda kwa maombi.
Uliye juu ya vyote.
Baba, angalia muda na sai.
Baba, haushindwe na kitu katika jina la Yesu.
Angalia mtu wako jinsi anateseka Kristo.
Maana wewe peke yako Mungu wetu unaelewa.
Wewe ndio ulisema yeyote aliyelemewa na magonjwa.
Baba, ponya kwa jina la Yesu.
Daktari Kristo, wewe ndio ulisema tulete kwako, tumekupaka mafuta Kristo, kwa sababu katika jina la Yesu tunaita Baba mbinguni
Baba yangu, daktari, wewe kwa magonjwa. Kwa pepo kutoka milimani aondoke. Tunakuja
angalia mwili wake mzima, tunaomba katika jina la Yesu.
tunaomba mauti, bali tutaishi, maana wewe mfalme wa wafalme unatusikia Mungu wetu.
Baba wa mbinguni, kuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna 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 kama wewe. Tunakuja kuomba tena nguvu zako zitande mwilini wake wote.
Katika jina la Yesu. Oh, mupe nguvu, nguvu zijae mwili wako.
Baba, nguvu ziingie, utukufu wako, mkono wako wa baraka Kristo, uwepo wako mpaka mafuta Mungu, katika jina la Yesu.
Mwovu shetani aondoke katika hekalu la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Asante Asante Papa, asante Nzambe ya bomoi na biso. Yo nde moto tia biso tola.
Sharo. Hivi kweli ni wewe Sharo? Uko sawa Sharo? Kweli unapona? Sharo. Umepona kweli Sharo?
Uko sawa. Kijana, unaingia mkanisa gani?
Hana kanisa yoyote basi. Mimi singeke hata kanisa pamoja.
Vijana wa siku ya leo mnashindwa kumjua Mungu ni nani. Mungu ni mwenye huruma, Baba ni wa neema. Asipokuwa na huruma, kama ungesimama kijana.
Amen.
Kwa hiyo tafuta maisha yako, jiangalie, jiulize, mimi ni nani duniani hapa?
Amen.
Tambua kama wewe ni mpitaji tu. Kwa hiyo mrudilie Muumba wako ili siku zako zipate kuendelea. Kila siku ya Jumapili tuko kanisani hapa na Wakristo wengine, na Mungu atatenda maajabu ndani yako. Sema amen.
Amen. Amen.
Asante.
Leo ni siku ya shangwe, sababu Mungu amefanya miujiza. Kijana ambaye alikuwa hawezi leo amepona kabisa. Basi tumefika mwisho wa ibada, sote tusimame. Sote tusimame na tunamkaribisha mama mkurugenzi, karibu kwa maombi ya kufunga ibada. Karibu.
Tunashukuru kuwepo kwa siku ya leo hapa, na tunashukuru kwa miujiza ambayo unakwenda kutenda mahali hapa. Baba wa mbinguni, Baba wa rehema zote, ili inaonyesha kwamba Baba umekuwa pamoja nasi na unatenda. Hakuna mwingine anayeponya isipokuwa wewe Mungu wetu. Tunakutegemea wewe Mungu wetu. Na ibada la leo Baba, tunashukuru kwa sababu tumeanza pamoja na wewe na tumemaliza pamoja na wewe, na watu wote watawanyike kwa amani yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba hayo. Amen.
Amen.
Stop! Pasta! Eti pasta! Pasta! Umepata wapi ujasiri wa kufungua mbuzi kamba ambayo mimi nishaifunga?
Tambua mama, kuna maajabu umeshayafanya. La leo ndo mwisho wako, kwa maana sisi watumishi wa Bwana tumepewa mamlaka na nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, wala hatushindwi na pepo zozote kuzikemea. Hata wewe mama, leo ndo mwisho wako.
Angalia pasta, usipime tena kurudilia mambo kama hayo uliyoyatenda.
Tena nimesema tumepakwa mafuta, mwisho wako utaonekana leo.
Angalia pasta, mimi sipigani kwa manati, bali mimi napigana kwa risasi.
Na sisi ndo jeshi la Baba, hatutishiki na kitu. Baba uliye juu, angalia tatizo misalabaka ambayo tunakutana nayo.
Jina la Yesu. Tunao silaha mikononi.
Angalia mtumishi wako.
Hatutashindwa na tunao silaha mikononi. Tunao silaha mikononi.
Tunaomba uwezo.
Jina la Yesu.
Tunaomba nguvu zako.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Silaha mikononi ni Baba. Biblia. Biblia. Biblia takatifu. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mungu. Ondoka. Ondoka. Haushindwi na kitu baba yangu.
Pepo za viboko, pepo za mama.
Haushindwi na kitu baba yangu. Oh.
Katika jina la Yesu. Oh, ondoka. Ondoka. Pepo chafu.
Ushindwe na kitu. Haushindwe na kitu baba yetu uliye mbinguni. Haushindwe na kitu.
Hapana pasta.
Mumnyanyue mama.
Huyu mama
Kaniweka chini miezi 8 mimi.
mimi siendi.
Pepo chafu ishaondoka.
Kijana, tambua kwa huruma ya Baba leo umesimama.
Yeye ashindwe na
Ni nani hajawahi kumkosea mwanadamu mwenzake hapa kwenye kidole juu?
mimi.
Pasta, lakini
Baba ni mwenye huruma. Katika Biblia tuna kitabu kinasema wasamehe mara 77. Kitabu kingine kinasema penda adui yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Pasta, lakini mama huyu amezidi pasta.
Sio ule mama ambao mnamfahamu, huyu anakuwa mama mpya.
Ametosha kijiji huyu mama huyu.
Sogea,
Ule mtu wa zamani amekishaondoka. Huyu ni mama mpya.
sogea,
Mama mpya mwenye utukufu.
sogea kijana, mnyanyue,
Usiogope kijana, usiogope. Nyanyua. Oh, Mungu ashindwe na kitu. Mungu hashindwe na kitu.
mkamate mama nyuma. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kukemea roho mbaya iliyokuwa ndani ya mama huyu. Leo tunamkaribisha awe mtu mpya mbele yako Bwana. Amekwisha kusema kama yeye ni mtenda maovu, lakini Bwana yote tuweka mkono wa msamaha mbele yake. Mama, mama, tunajua Mungu anakuhitaji na anaomba wewe umrudilie.
Pasta. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anasema anayekuja kutubu nitamsamehe mara 77. Uko tayari kutubu?
Ndio pasta.
Uko tayari kusema lote ambalo lilifanya?
Ndio pasta.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Sema mama.
Mama sona.
Pasta, namwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Kristo.
Ni mimi ambaye nilioua bwana yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ni mimi ambaye nilioua yule mtoto aliyokuwa anatoka shule akaenda chota maji baharini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nilisema
Mama alimuua baba. Pasta, nakiri ya kwamba mimi ndiyo niliyomuua yule jirani yangu Mbondo.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Oh, haleluya.
Pasta, ni mimi niliyompozesha
Haleluya.
Nani mama?
kijana huyu.
Kwa
Lakini mama Sharo ni mimi ambaye niliyomtia kitandani miezi 8 amepona
Jina la Yesu.
jina la Yesu.
kweli.
Kwa jina.
Hivi mama, nilidhani wanakijiji wanakusingizia, kumbe kweli wewe ni mchawi. Lakini umemuua baba. Amefanya kosa gani baba? Mama, kwa nini lakini? Kwani uchawi utoa wapi mama yangu? Mbona mimi mwanao sijui lakini. Mama!
Mchungaji,
Kwa nini mama? Mama, sina
mchungaji
Namba.
kuuliza mama.
na kijana hapa, mumnyanyue mama, mumsimamishe.
Siwezi sogea. Sina siwezi. Kotiko si ni mama yako. Unaanza kimbia.
Muwai, muwai.
Tumkamata sima mama, tunaenda kwako, utoe kila chote kibaya, tukipige moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo pasta, niko tayari kutoa.
Asante, asante, asante.
Kwa jina la Yesu. Oh, mama, usirudilie mambo hayo.